Tupo na uzinduzi wa video ya Leta Mbege ya kwake Nyumbu Mjanja, na yeye tumejua kabisa umecheza mle ndani. Ehe, unazungumziaje ujio wa video hii?
Ujio wa video hii kwanza ni umekuja kibunifu zaidi. Ameimba kuhusiana na kitu kinachoitwa mbege. Mbege ni kinywaji kinachotokea Moshi kwa Wachaga, kwa wenzetu nini. Kwa hiyo ilivyoletwa mbege pale, si unajua mimi nafanya filamu, ikaonekana na mimi nashiriki mule kwa ajili ya kunogesha vionjo fulani, kama ukipata bahati kuiona. Tulikuwa tunakunywa mbege kiukweli. Tunachoomba tu kutoka kwa Tanzania ni supporting. Unajua sanaa inaingiza pato la nchi kubwa zaidi. Yani niko napenda kushauri tu Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba awekeze nguvu kubwa sana kwa ajili ya vipaji, maana kuna wengi wana vipaji ila inafikia wakati wanakata tamaa. Umeona? Watu wana vipaji, seme ukiangalia hata soko la filamu kidogo limeyumba kidogo, lakini tujavunjika moyo.
Bana, kama ambavyo tunaendelea kumsikiliza Director Duye anaendelea kumsihi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kwamba awekeze katika industry ya sanaa, kwa sababu sanaa inaingiza pato la nchi, sanaa inatoa ajira kwa watu mbalimbali. Hivyo basi tuzidi kushikamana kama ambavyo nimesema awali. Neno moja la mwisho.
Mimi napenda kuwashauri wa Tanzania, hususani familia zetu za Kiafrika. Unajua, unakuta mzazi anaishi na ndoto ya mtoto wake kwamba anasema mtoto wangu mimi namsomesha, nataka awe dokta au nesi au awe polisi au askari magereza. Umeona, anasahau kama mtoto naye ana kipaji chake. Kumbuka mzazi, kumlazimisha mtoto kuishi kwenye ndoto yako ni sawasawa kumlazimisha mtoto wako akaolewe na bwana asiyemhitaji.
Du! E bana, kama ambavyo umemsikia Director Duye, sina la ziada. Mwana Hussein Komi Msaki, endelea kufuatilia Shy One TV.